Haleluya, watu wa Mungu. Imempendeza Mungu asubuhi ya leo nikujie tena, na kwa kuwa tulikuwa hapa tumetoka kwenye ubatizo na tuko tu hapa, basi yale ambayo huenda Mungu ametusaidia nayo kuyaelewa tuyaongee nayo, yanaweza yakazaa picha fulani na faida fulani kwenye maisha yako. Sasa nimetafakari sana juu ya maisha ya wokovu na kile ambacho tunakuwa tumekibeba kwenye wokovu. Na wakati jana tunaendelea na kongamano, mzee wangu akawa anafundisha somo moja ambalo liliniingiza kwenye tafakari pana juu ya wokovu ni kitu gani, na nikawa nafikiria sana kile ambacho kinaonekana siku hizi, kila mtu anasema yeye ni mkweli. Mimi ninachoamini huu ndio ukweli, mimi nina msimamo, si ndio naoenda mbinguni. Bwana, nyie mmeanguka, si tunafuata Biblia yote. Lakini mimi nikawa natafakari sana kwamba wokovu ni kitu gani basi? Mbona ubishi unakuwa mwingi sana? Mkweli ni nani sasa? Sababu kila mtu anasema mimi ndo mkweli. Wokovu ni kitu gani? Na mbona ubishi unakuwa mwingi? Alafu kwa nini ni ubishi ambao hauna picha? Yaani wewe unabishia lakini hauna kitu ambacho huyu mtu anaona kweli una haja ya kubisha. Nikaanza kupata maana moja kubwa kuhusu wokovu kwamba wokovu kabisa kabisa, wokovu ni kupata faida ya wazi inayoonekana kwenye umwili. Ni faida ambayo yeyote ambaye hajaokoka anaiona kwa macho ya damu na nyama. Wokovu si kitu cha wewe kulingia kwa wapagani kwamba mimi naomba wenyewe waombi. Hayo maombi tuone yamezaa picha inayoonekana. Yaani huyu mtu ambaye haombi aone matokeo ya yale maombi kwako, avutwe na yale matokeo, avutwe na ule uzuri, asivutwe na ubishi na utaalamu wa kubishania maandiko. Nilijifunza kwa mapana sana kwamba kumbe natakiwa niwe na wokovu ambao ni mvuto. Na kiukweli babu zetu wa imani tunapowasoma kina Yohana Mbatizaji walikuwa na wokovu ambao waliongea maneno machache tu, mimi ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, ila unaambiwa Yerusalemu yote walimwendea, lakini hakuzizimisha Injili kwamba mkiwa na dhambi mtakufa. Na hata Injili yenyewe nilipata jana kuelewa kwa utofauti sana kwamba Injili ni kitu chenye mvuto, hata kama kuna baadhi ya watu kiliwahi kuwakwaza, lakini chenyewe tu Injili imeandikwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Wokovu ni kupona. Huwezi ukampa mtu taarifa za kupona akakuchukia. Huwezi ukampa mtu taarifa za kumsaidia akakuchukia. Ukiona na kuchukia, basi ujue hizo taarifa umezipeleka visivyo au umezipeleka kwa kukariri. Nielewa kwa upana sana kwamba kumbe kuna mvuto fulani unaweza ukawa nao, kuna fahari fulani unaweza ukawa nayo, kuna faida fulani unaweza ukawa nayo ambayo umeitafuta kwenye wokovu na ibada. Ile faida yeyote unaenda kumwambia kwamba hivi ndivyo maombi yalivyonifanya, yule mtu anayavali maombi. Nilielewa upana sana hili somo kwa sababu kabla sijaja hapa kwenye kongamano mwezi wa 10 mwishoni hivi, kuna mahali nilialikwa kule Dar es Salaam kwenda kufanya semina. Chanzo cha kwenda kufanya ile semina, kuna mama alikuwa na mtoto wake anaumwa kama kichaa kichaa hivi, japo sio mkubwa sana, kama na miaka 7 hivi. Lakini yule mama akaja pale, tukamwombea yule mtoto, akafanya ibada kama la mbili, yule mtoto akapona. Mchungaji yule kanisa akasema, hamna, huyu mtoto amepona ponaje? Nini kimemponya? Wakajawa shauku ya kutaka kujua nini kimemponya. Na mimi nilivyoenda pale sikushughulika na kuzizimisha sadaka, michango, kuzizimisha vitu vingi. Nikaeleza kuokoka ni uzima. Nikaeleza Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Nikaeleza ni kwa nini sisi hatuna uzima kama Kristo alioleta. Nikawaambia utaratibu unaoweza ukazaa na ukatunza uzima. Mimi nilifahamu ni kanisa ambalo huenda wana vitu vingi ambavyo sijajua. Kwa tafsiri za wanadamu tunaweza kusema ningeweza kwenda na kuanza kushughulika na vile ambavyo wengi huwa ndo wanaona ndo Injili. Mimi kwangu ni tafsiri Injili ni kuambia kile tu kilichofanya tuwe na uwezo fulani wa Mungu uliosababisha ule mtoto apone, kwa sababu wao ndo walichokitaka. Nami sikutaka kuwapotezea muda kuongea mambo mengine, nitaka niongee hilo tu. Ilikuwa ni siku mbili, Ijumaa na Jumamosi. Semina ilikuwa saa 12 hadi saa 10 hadi saa 12 jioni, nami niitumia huo muda vizuri kuongea hayo. Nilipomaliza Mama mchungaji alikuwa anaumwa presha ya moyo. Tulivyomaliza semina Jumamosi na kuomba maombi pale kwa nguvu na kuagana kwa baraka na neema ya Kristo, na niliombea maombi kwamba kwa kuwa wengi wenu hapa mmenizidi umri wa mwili, lakini kwa nini mmekuja? Huenda mmeamini kuna kitu Mungu kaweka ndani yangu. Nami namuomba Mungu ya kwamba kile ambacho mmeniheshimu na kunyenyekea kwacho kwangu kunisikiliza, Mungu apande ndani ya mioyo yenu. Nikawabariki kwa baraka huo. Ile siku mama mchungaji anarudi nyumbani, anatembea njiani, ile presha ya moyo ikapotea. Niliwaelezea kuhusu kukaa sana imani kunavyoweza kuzaa uzima. Nikasikia Jumapili inayofuata walikuwa wanaanza kufanya ibada saa 1 hadi saa 7, wakaanza kufanya asubuhi hadi jioni saa 12. Maombi walikuwa hawana kawaida ya kukutana kila siku kuomba, wakaanza kukutana kila siku masaa 2. Yale mabadiliko nikaona kumbe nilikuwa sina haja ya kwenda kuzizimisha, kuambia sijui kujipamba, kwa sababu wakati mwingine ukimwelekeza mtu kitu kinachoweza kikazaa fahari fulani, ile fahari yeye mwenyewe atajiona anavyopanda thamani na vile ambavyo vitu vya maisha haya au vitu alivyotakiwa kujilemba vinakosa nafasi kwenye maisha yake. Kwa unakuwa haujakemea eleni wala mapambo wala kupaka rangi, ila yeye mwenyewe yale maombi yanamfanya ajione katika uhalisia wa mwanadamu aitakiwa waje. Yanamfanya ajione vile ambavyo yeye anaweza akawa bora kuliko vitu vya kuzunguka maisha haya. Mimi kiujumla, wakati mzee anaendelea kuhubiri ile somo, nilijipongeza kwamba kumbe injili sio kwenda kanisani na kuanza kushughulika. Mnaokaa mbele ni mabundi, kwenda kanisani kuanza kushughulika. Hapa mnaopaka rangi ni wapagani. Ni kuanza kushughulika kueleza fahari na ule undani tuliopata ndani ya Kristo Yesu, ambayo ile fahari ni kitu kinachovutia kila mtu. Fahari ni kitu kinachovutia kila mtu. Ukiona fahari haivutii baadhi ya watu fulani, hilo ni dudu, sio fahari hiyo. Fahari hata vitu vya maisha haya, gari fulani ikiwa la kifahari ni gari ambalo karibu watu wote huwa wanavutiwa kwamba hili gari kama hili bwana, nikinunua gari kama hili, ni kitu ambacho kinavutia kila mtu. Kwa hiyo mimi nilielewa sana kwamba wokovu ni faida. Wokovu ni faida. Wokovu ni fahari ya juu mno. Wokovu ni fahari ya juu mno ambayo hiyo fahari inamvutia kila mtu. Wokovu sio ubishi, si ndo tuko sahihi, mmepotea kanisa lenu, hamwendi mbinguni. Ni fahari ya juu mno. Fahari ya juu mno ambayo kila anayekuona nayo anaitamani, anaimezea mate. Ndio wokovu huo. Mimi uelewa na maana hiyo ya wokovu naifurahia sana sana sana, naifurahia sana kwa kuwa ni maana inayonifanya siku zote nisumbukie fahari hiyo, ili nisihubiri injili kwa kukoroma na kutoa jasho jingi, bali muonekano wangu uwe una fahari kwa mtu anayeniona. Mtu akiniona awe anavutiwa kunisikiliza, si kwa sababu ya mbwembwe nyingi, kwa sababu ya kile kinachoendelea kwenye maisha, kwenye mwili, kwenye ufahamu, mabadiliko niliyo nayo. Kwa sababu wale ndugu sikuwahubiria wala injili za kuzizimisha, na wala sikuwa na mitambo mikubwa, na wala hawakuwa wengi. Kwa mimi nilitaka tu, hapana, wewe ambaye umeacha kazi zako kuwepo hapa, faidika kwa haya ninayoongea. Na ni kweli waliokuwepo pale wamefaidika, kama hao unasikia wamepona, wengine wameanza kuomba. Naamini kwa kadri ya muda nyuso zao zitaanza kubadilika, kwa sababu niliwaambia hata hizi nyuso zinajikunjaga kwa wingi wa maswali tulio nayo, lakini kwa kadri tunavyoingia ndani kwenye kilindi cha Mungu cha maombi, mle tunakutana na majibu mengi, na hizi nyuso zinakunjuka. Watu wanaanza kuuliza unapaka mafuta gani? Sio mafuta, ni swala la kiwango cha majibu tulionayo, tunavyojua uhakika wa kesho yetu, ndo wokovu na ndio maana ya kumsogelea Mungu. Kuna andiko moja huwa nalipenda sana hapa katika Isaya 48:17. Hili andiko huwa nalipenda sana. Katika maandiko huwa nayapenda, hili huwa nalipenda sana. Isaya 48:17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Yaani nikufundishaye ili upate faida. Mafundisho ya wokovu kazi yake ni kuzaa faida. Faida, kama mtu anafanya biashara, faida huwa inaonekana. Kama mtu anaendesha kazi fulani, faida huwa inaonekana. Faida sio katika ulimwengu wa roho. Faida sio, si ni watu wa rohoni.
Tusiojulikana. Kwa sababu mwisho yote, kwa ndugu mmoja nakumbuka aliwahi kuja pale kanisani Dar es Salaam Kikosi Kazi. Alikuja pale, kuna mtu alimleta kununua kitabu. Akaja pale, mimi nikawa namuelezea yule aliyekuja kununua kitabu, namuelezea kuhusu kitabu cha Bila Maombi Mengi. Nilipomaliza yule ndugu akaanza kuniuliza, ehe, mnabatiza ubatizo gani? Ubatizo wa moto au kwa jina la Yesu au kwa jina la Baba na Mwana? Mimi nikiwa nimeshajua nia ya yule ndugu, sikushughulika na tunabatiza ubatizo gani. Nikamwambia hivi, mimi sishughuliki kwanza na huo ubatizo unaosema. Mimi nashughulika na ukishabatizwa kinatokea nini? Kwa sababu yule bwana alikuwa anaongea maneno ya kihuni. Maneno ya kihuni yamejaa kinywani mwake, ni bodaboda, lakini kuna maneno ya kihuni yamejaa kinywani. Sasa mimi nikasema ubatizo wa moto uliobatizwa, huo moto kwa nini usingeteketeza hayo maneno? Sasa mimi sishughuliki na hicho unachotaka wewe tuanze kubishana. Mimi nashughulika na kunatokea nini. Usiniambie huko ulimwengu wa roho ambao matokeo yake, faida yake sioni. Mimi nashughulika na faida, kinachoendelea. Yaani kile unachokifanya kinaendelea nini, kinazaliwa nini, picha gani inaonekana. Yule mtu wa Mungu aliondoka pale kwa kusema bwana, sio maandiko, kwa sababu mwisho wa yote Biblia haikupanga kutufanya tuwe wehu. Yaani wokovu kabisa ambao kila mtu ataukubali ni ule ambao una faida, una fahari ya juu kuliko fahari nyingine. Ndio wokovu ambao hakuna mtu atakayekataa. Vitu vyenye fahari nimekuambia kila mtu huwa anavutiwa navyo, kuanzia wenye uwezo wa chini hadi wenye uwezo wa juu. Vitu vyenye fahari huwa anasema kwa kweli, kama ni gari, hii gari iko vizuri sana. Kama ni simu, hii simu iko vizuri. Kama ni kitu fulani kiko vizuri. Kwa nini? Kina fahari ya juu. Wokovu ndio ulitakiwa utulete kwenye fahari hiyo, kwenye thamani hiyo. Sasa kama wokovu ulitakiwa utulete kwenye thamani, kwa nini wewe uwe na wokovu wa kubishania? Mimi kuelewa jambo kama hili nilifurahi sana, kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye kwenye mitandao huwa anahubiri hubiri, lakini huwa anajaribu kupima yale ninayohubiri. Je, nahubiri tu kuzizimisha au kuna fahari fulani iliyo ndani ya wokovu ninayoionyesha kwa watu? Kwa sababu mwisho yote watu hawaji tu kusikiliza yale unaowaambia utakufa nakwambia dhambi. Mimi huwa naenda kuhubiri hata mitaani, na ni kweli huwa kuna wakati nazungumzia unabii, lakini huwa nawaambia watu kwa pendo la Mungu kwamba hayo unayofanyiwa unadanganywa. Yaani huwa siwaambii kana kwamba, nawaambia tu hayo unayofanyiwa unadanganywa, kwa sababu wewe kama wewe, maandiko haya Yesu hajawahi ombea mtu mtoto. Wewe hata huyo nabii akiniita mimi anionyeshe sehemu Yesu aliombea mtu mtoto au aliambia watu mtatajirika. Maandiko yanachosema asiyefanya kazi na asile. Na ni kweli watu wenye ufahamu sawa sawa kabisa ninapohubiri hayo wanakuwa wanaona huyu mtu anaongea fact. Kuna watu huwa nikihubiri hivyo wakitoka pale wanasema ni kweli kabisa. Kuna watu tumefilisika, kuna watu wamefilisika kwa vitu kama hivi, tulikuwa hatuna uelewa, umetufungua ufahamu. Hao sio washirika wangu, hawanijui, wameniona siku ya kwanza nimehubiri tu hapo naondoka. Huwa anajaribu kupima kwamba mtu ambaye atakaa kunisikiliza atasikia nini, atasikia maneno yenye faida kiasi gani. Kwa hiyo mimi niseme tu hivyo, wokovu ni kitu chenye fahari, ni kitu chenye thamani, si kitu cha kujikakamua. Si kitu cha kujikakamua, kwa sababu hata mimi uhubiri wangu umejaa, si kuhubiri kwa ni mara chache sana huwa nahubiri hadi jasho linatoka. Mara nyingi huwa nataka mtu aone sababu ya kujifunza kwangu, aone yale niliyofanya, fahari niliyoipata, jitihada yangu ya kujibidisha katika Mungu, yale matokeo niliyoyapata, basi yale ndio awe anaona sababu ya kuyafuata. Katika Mithali 3 mstari wa 13, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani. Mtu huyo aonaye hekima na atafutaye ufahamu ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Kwa hiyo wewe piga hesabu ya vitu ambavyo umewahi kuvitamani, havilingani naye huyo mtu. Hiyo ndio fahari na level ya juu sana ambayo wokovu ulitakiwa utufikishe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nikusihi usiokoke, usifanye ibada, usome maandiko kwa ajili ya kuzizimisha. Maandiko yanasema kwamba heri mtu yule apataye ufahamu Yeye ana thamani kuliko marijani. Maandiko tunavyosoma tunakuwa tunatafuta ufahamu wa juu mno, wa ndani sana, wa kumjua sana mwana wa Mungu, wa kumjua sana Kristo, wa kujua sana alitaka tukanyage wapi, tupite wapi, tuguse lipi, tushike lipi, ili katika yeye tuongezeke sana kwenye ile fahari yake ya milele na ile bubujiko ambalo likizidi sana ndani yetu hadi katika umwili wa damu na nyama huwa linaonekana, na yeyote aweza akavutwa na fahari na mvuto huo uliomo ndani ya Kristo Yesu. Mtu wa Mungu, mimi nikusihi sana kwa yeye ambaye huwa unafuatia klipu zangu, mimi huwa najengwa na makongamano kama haya ambayo tunakuja hapa. Sasa hivi niko Mbeya, siko Dar es Salaam, niko Mbeya. Tunajengwa na makongamano kama haya ambao wanakuja tunafanya ibada, tunajumuika pamoja na ndugu katika Bwana ambao tunazidi kupata madini na maarifa mbalimbali katika Kristo, tukiwa na kiongozi na mwalimu wetu Mchungaji Mbarikiwa. Tunapata vitu vya ajabu mno, elimu ambayo ni adimu sana kwenye dunia, elimu ya kiwango cha juu yenye fahari. Nakumbuka yule mchungaji ambaye nienda kufanya semina kwake, ana miaka kama 50 hivi, alafu ana degree 2 za theolojia, na yule mama mchungaji ana degree 1 ya theolojia. Nilipoongea naye mwanzo nikamwambia mimi sijasomea. Alinishangaa sana kwa bwana, kwa nini hujasomea? Utakiwa usomee. Mimi nikasema hamna shida, kwa sababu huyu hanielewi kwamba wokovu sio kusomea. Ngoja niende, yale nitakayoyafanya pale yatampa tafsiri kwamba nimesomea au sijasomea, au yatampa tafsiri wokovu huo unasomewa au hausomewi. Na ni kweli yale nienda kuyazungumza pale yalimvutia sana, akasema bwana, utakuita au nyingine na vitu kama hivyo. Lakini mimi nafurahishwa sana na ile namna ambayo wale watu walianza kumuita Mungu na ile fahari ya Kristo ilianza kuzaliwa katika mili na maisha yao. Basi nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Tunaelekea kumaliza kongamano, lakini bado unaweza kufuatia ibada zetu mitandaoni. Hatukuzaliwa hivi, hatukuzaliwa tunajua kupanga maneno, hatukuzaliwa tunajua kuhubiri, hatukuzaliwa maneno yetu yana uvuvio au neema ya Mungu, hatukuzaliwa tunajua chochote. Tulikuwa ni watu tulioharibika sana, lakini Kristo yule awezaye kutokota matopeni na kutuinua kwa neema yake na nguvu zake ndiye Kristo ambaye tumemtegemea, tunamuita na tunamngoja siku zote malangoni pake. Yeye anatuzaishia neema na baraka hii iliyomo ndani ya jina lake. Neema ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Nikusihi sana sana usiwe na wokovu wa kubishania tu. Kanisa letu ndio la ukweli, kanisa letu ndio limesajiliwa, mhubiri wetu anazizimisha. Uwe na wokovu basi ambao watu wataiona fahari ya wokovu, watu wataiona fahari ya wokovu na watakufata bila ubishi. Yaani sio kwa ubishi wa kwamba nimebishana nimeshinda, watakufuata kwa ile fahari ambayo wokovu umekuzalishia nayo. Kristo azidi kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu, amen.